Yes, mtazamaji wa FGA TV, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha ISHI KISPORTS, kipindi ambacho kinaangazia mambo kadha wa kadha ambayo yanahusu vijana na maendeleo yao katika soka. Na uzuri ndani ya FGA TV hapa tutajadili vema kuweza kujua namna gani program zilizopo chini ya Fountain Gate Sports kwa maana ya YETS pamoja na GETS zinafanya kwa uwezo mkubwa kuweza kuwasaidia vijana kufikia malengo yao kupitia mpira wa miguu. Leo ninaye mwalimu atajitambulisha yeye mwenyewe anaitwa nani na yupo hapa, tutazungumza naye mambo mengi sana yanayohusu ISHI KISPORTS, maisha ya soka na maisha ya kujitegemea kupitia program za Fountain Gate Sports. Mimi ni Kiepo Benedicto, karibu. Karibu sana mwalimu. Kwanza watu wangependa kufahamu ni nani na kwa nini wewe na siye mtu mwingine yoyote.
Asante sana. Kwa majina naitwa Bani Sadiki Mbando, ni mwalimu wa shule ya msingi na awali Fountain Dodoma.
Yes, nilivyosikia tu mwalimu wa msingi na awali Fountain Dodoma nilishtuka kidogo mara baada ya rekodi nzuri kabisa ya ufaulu alioiweka katika mitihani ya darasa la saba mwaka 2023. Nimepata bahati. Hongera sana mwalimu.
Asante sana.
Yes, karibu. Sasa tunajaribu kwenda moja kwa moja tujaribu kutizama gani ambavyo vijana wanaweza kufanikiwa vyema kabisa kupitia program ya YETS ambayo iko chini ya Fountain Gate Sports. Mwalimu.
Asante. YETS program ni moja ya program ambazo zipo katika taasisi yetu ya Fountain Gate, ipo katika chini ya kivuli cha Fountain Gate Academy. Kirefu cha YETS kwa mtu ambaye asiweza kujua ni Youth Empowerment Through Soccer. Tuna YETS na tuna GETS, lakini tukiongelea kuhusu Youth Empowerment Through Soccer, mtaongelea kuhusu ambavyo wanaweza wakafanikiwa kupitia mpira. Hapa kwetu tuna sio mpira peke yake, tuna program mbalimbali ambazo zipo zimeambatanishwa pamoja na YETS na shughuli nyingi za ujasiriamali ambazo watajifunza na pia watakuja pia kupata mafunzo sahihi ya jinsi ya kucheza mpira katika level za ushindani ambazo ni kubwa zaidi. Hicho ndo tukisema kidogo kuhusu YETS kwa nje, lengo lake kubwa ni kumfanya mtoto aweze, kijana, kwa sababu kijana taifa la kesho, aweze kucheza mpira ambao unaeleweka, mpira ambao ni wa kisomi na pia anaweza kujifunza shughuli za ujasiriamali.
Yes, namna ambavyo umezungumza bila shaka mtazamaji anapata picha kwamba kuna vijana wengi sana ambao wako mtaani, bila shaka wanakosa mwelekeo, wanakosa njia sahihi ya kupita. YETS pia inaweza na namna hiyo.
Ndiyo, kimsingi YETS program inachukua watu kutoka sehemu mbalimbali, na tatizo ambalo kubwa lilionekana katika soko letu la michezo kwa taifa letu, watu wanaweza wakafika level kubwa sana ya kucheza mpira, lakini wanakosa zile basic needs, wanakosa yale mahitaji ya muhimu kabisa ya mpira, wanakosa zile basic skills za mwanzo kabisa za mpira. Sasa na jinsi ya kucheza, jinsi ya mifumo, jinsi gani ya coordinate na mifumo, hicho kitu pia kinawasumbua. Na ukiangalia vijana ndo watu sahihi, sababu siwezi kumchukua mtu mzima nikaja nikamfundisha hiyo mbinu, nikamfundisha hizo basic techniques. Vijana ndo watu sahihi ambao wanatakiwa waende kujifunza. Kwa hiyo YETS program imeanzishwa mahususi kabisa, lengo likiwa hilo la kuhakikisha tunachukua vijana wengi waweze kujiunga na pia waweze kujiepusha na mavikundi ambayo ni hatarishi huko mitaani, waje hapa katika taasisi yetu ya Fountain Gate Academy ambao tutaweza kupata mafunzo sahihi, na pia in addition to that tunaongezea shughuli nyingi za ambazo ujasiriamali. Kuna watu wanajifunza printing, kuna watu wanajifunza mambo ya agricultural, kuna watu wanajifunza jinsi ya kutengeneza vitu bidhaa fulani, sabuni nini, ambazo tunaamini kwamba katika kipindi akitoka hapa anapoendelea kupambana na mahitaji mengine ya mpira, basi anaweza akapata kitu ambacho kinaweza kumsaidia aweze kujimudu katika maisha yake.
Yes, miongoni mwa vitu ambavyo umezungumza ni kijana huyu sasa kuepuka na makundi hatarishi, makundi yanaweza kumuondolea ile sifa yake nzuri mtaani. Unadhani YETS inaweza kufanikiwa kwa asilimia ngapi katika kuhakikisha kwamba inatengeneza vijana licha ya kufundishwa mpira wa miguu, shughuli za kijasiriamali, lakini inatengeneza vijana kwa taifa la kesho?
Asante. Sisi kama taasisi ya Fountain Gate Academy, baada ya kugundua vijana wengi sasa hivi ndo rika ambalo linakuwa vulnerable zaidi kuathirika na haya makundi, ikaja hiyo program moja ya YETS kuweza kuwasaidia hawa vijana. Wakija humu ndani watafundishwa maadili, discipline, kwa sababu hata mpira pia unahitaji discipline ya hali ya juu sana, jinsi ya kufanya vitu vyako, usafi, vitu kama hivyo. Sasa tunapata uhitaji wa watu wengi zaidi. Kwa mimi ni rai yangu kwamba kama kuna mataasisi mengine ambayo yana uwezo wa kufanya kitu kama hichi, ni kitu kizuri sana cha kuweza kuwa control tabia za vijana, kwa sababu vijana wengi wanapenda michezo, na akishapenda michezo ni zaidi unampotezea muda mwingi ambao angekaa angefanya mambo mengi ambayo hayana maana.
Wataalamu wanasema an idle mind is a devil's workshop. Vijana wengi wakiwa wamekaa hawana cha kufanya, ndio hapo vitu vingi vinawezesha. Ndio hapo tulipokuja kuchukua YETS, tulipokuja kuanzisha wazo la kuanzisha ili kuwaokoa vijana wengi mtaani, kuweza kuwanufaisha kimpira na pia kuweza kuwanufaisha katika shughuli nyingi za ujasiriamali tunazifundisha pia.
Hapo kuna namna ambayo pengine wewe mtazamaji wa FGA TV ulikuwa kama huyafahamu hivi. Hivi unafahamu kijana wa YETS? Sasa hapa nimepata picha kamili. Sio kwamba tu atacheza mpira wa miguu, sio kwamba tu atafundishwa shughuli za kijasiriamali, lakini pia ataenda mbali zaidi. Atakuwa tayari amesaidiwa kukaa mbali na makundi hatarishi, kumshawishi na kuingia katika tabia mbaya. Hivyo kwa mzazi au mlezi ambaye pengine anapambana sana kumwepusha mwanae na tabia mbaya, basi YETS inaweza ikawa ni miongoni mwa majibu ambayo uliyatamani kuyapata juu ya kijana wako. Sasa tunajaribu twende kwenye katika eneo lingine. Tumetizama vijana hawa wanaweza kupata nafasi ya kucheza mpira wa miguu, kufundishwa tactics na vitu vingine kama hivyo, lakini ndani yake kuna shughuli zile za kijasiriamali. Sasa tuzungumze hapa, kijana huyu akitoka hapa baada ya YETS kwenye eneo la kujitegemea yeye binafsi, unadhani kwa asilimia ngapi sasa kijana huyu anaweza kwenda kunufaika moja kwa moja?
Kutokana na program ambazo zimehusishwa na YETS, nyingi sana hazihitaji mtaji mkubwa, capital kubwa sana. Mtaji wake unaohitajika ambao ni tunaamini kwamba huko mtaani watu wengi wanaweza kufanya. Kwa mfano tuseme kilimo, unawafundisha maybe kutengeneza sabuni, unawafundisha maybe kuprint nguo, jezi, majina, nini nini, unawafundisha. Hivyo vitu havihitaji mtaji mkubwa sana. Kwa hiyo tunaamini kama kwa asilimia almost 80 inaweza ikamsaidia kijana akirudi mtaani wakati anaendelea kupambana na mapambano yake ya mpira, basi atakuwa anaingiza kitu fulani ambacho kitaisaidia jamii na kuweza
Yes, kwa asilimia fulani huyu kijana ambaye atatoka hapa baada ya mafunzo ya YETS, akifika mtaani anaweza kujihusisha na shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Hapa kuna vitu viwili mwalimu, kuna kufanikiwa ndani ya uwanja na kufanikiwa nje ya uwanja. Mchezaji anaweza akafanikiwa kwenye hivyo vitu vyote viwili, akafanikiwa kwenye kitu kimoja. Hapa faida ipoje kama anaweza akafanikiwa kwenye vitu vyote kwenye kitu kimoja?
Faida, yani hapo ulivyosema nje ya uwanja na ndani ya uwanja, sijajua ulikuwa na lengo gani, lakini mimi naamini mchezaji ambaye akishakuja YETS atafanikiwa.
Yani hapo nataka kuweka hivi, nje ya uwanja kwa maana kunufaika na zile shughuli ambazo amejifunza za kijasiriamali, lakini ndani ya uwanja ni zile shughuli ambazo alifundishwa namna ya kucheza mpira wa miguu. Anaweza asitoke kimaisha kupitia mpira wa miguu, lakini anaweza kutoka kupitia ujasiriamali. Nataka uweke hiyo faida ikoje hasa?
Kindani ya uwanja hatupotezi mchezaji hata mmoja, maana lengo sahihi la mpira wa miguu ya 100 zaidi ya 200 kwa kama kocha. Kwa mtoto atakayekuja YETS akipata mafunzo yale bora, cha kwanza ataweza kunufaika katika programu zetu na kwenda kucheza mpira. Tuna wachezaji wengi ambao wametoka YETS wamechifika national team under 17. Tuna wachezaji wengine wamefika Singida Big Stars, Singida Fountain Gate, timu ile kubwa, wameweza kucheza. Kwa hiyo wanapata fursa ya kucheza kuanzia ligi kuu hadi timu za taifa. Hiyo ni fursa namba moja. Namba mbili, kuna wachezaji ambao wamepita YETS tumepata ambao wameweza kuwa makocha. Tuna watu ambao ni makocha wazuri sana. Wameanza mafunzo kuanzia grassroots, wakafika CAF Diploma D, wamefika C, B na kuna wengine wamefika hadi A. Mafunzo hayo sisi tunaamini kabisa yakitoka ataenda kuchukua baadhi ya watu, tena ikiwa ni wengi sana huko mtaani ambao watawachukua, atawarudisha waweze kupenda huu mchezo wetu pendwa kabisa wa mpira wa miguu. Na kuhusu nje ya uwanja tumesema kwamba kuhusu kuna hayo program mbalimbali ambazo zimeanzishwa ambazo zinaweza kumnufaisha. Wengi wanaweza kuzifanya, wengi wameweza kuzifanya ndani ya taasisi na wengi wamekuwa wakipokea orders kutoka kwa watu mbalimbali. Kwa mfano ya hii ya kuprint jezi, kuna timu nyingi sana zinakuja wanawaprintia jezi na wanaweza kupata kipato ambacho kinaweza kikakidhi mahitaji yao.
Hivi wakati unaambiwa na Fountain Gate Sports kwamba mlete kijana wako kwa ajili ya mafunzo ya YETS, ulikuwa unafahamu haya? Bila shaka sasa unapata picha kamili. Kwa nini kijana wako Akakaa mtaani, akajiunga na makundi ambayo sio mazuri, ukalalamika kila siku kwamba tabia yake sio nzuri, wakati Fountain Gate Sports wapo kwa ajili ya kusuluhisha swala kama hilo. Ni wakati huu sasa, jaribu kuona nini ambacho unaweza kufanya kunusuru kizazi hiki kwa siku za usoni. Sasa tunakwenda kutamatisha mwalimu, na tuweke kwa wazazi sasa na walezi labda ambao wanahofia wanaweza wakaleta watoto kwa gharama, labda wanahofia gharama kubwa. Bila shaka mimi mwenyewe nafahamu ni gharama ni ndogo, nina kijana wangu pale, kijana wangu siku sio nyingi nimemtoa huko kijijini, atanufaika na hii program, nimelipa gharama ndogo sana. Labda kwa mzazi anakuwa na hofu kama hiyo, unaweza ukamwambia nini ili kwamba ajione yeye, pamoja na kwamba ni program ya kusaidia vijana, lakini inagusa kulingana na mazingira ya wakazi wengi wa Tanzania?
Asante. Program hii kwa mzazi yote ambaye anataka kuifuata ni program salama zaidi, sio tu kwa mtoto, hata kwa malezi yake pia ni program sahihi sana. Na hii imethibitika kwamba tumekuwa na uwezo wa kutoa timu kwa mfano ya shule ambayo imeweza kuchukua ubingwa wa CAF kwa nani group la mashule. Taasisi yetu inajulikana na iko chini ya mwamvuli wa TFF. Inajulikana na viongozi wote, kwa ni sehemu sahihi salama kabisa kwa mtoto wako kuleta. Moja, mbili, facility zetu sisi ni nzuri sana. Viwanja ni viko vya katika standard ambayo inafaa, makocha wako vizuri, vifaa vyote vya uwanjani viko vizuri. Na pia kwenye maadili tuna walimu ambao wako vizuri sana kwenye hili swala. Kwa tunaamini mtoto wako akija sehemu kama hii ni sehemu salama na ni sehemu sahihi kabisa. Kwa tunaomba mzazi, kila mzazi ambaye anaweza kumleta amlete mwanae.
Kila mzazi ambaye anaweza kumleta mwanae amlete mwanae. Nini unatakiwa kufanya? Wakati unatazama kupitia FGA TV utakutana na nambari za simu. Wewe piga hizo namba, uliza nataka kumleta kijana wangu kwenye YETS program. Majibu utayapata. Kufika hapo niseme tumefika tamati. Nimshukuru sana mwalimu kwa wakati wake ambao tulikuwa hapa kwa dakika kadhaa. Mimi ni Kiepo Benedicto, hii ni FGA TV. Usiache kabisa kutufuatilia vyema katika mitandao yetu ya kijamii pale Instagram FJ_TV, Facebook FGA TV, YouTube FGA TV, TikTok FGA TV. Lakini usiache kunifuatilia mimi pale Instagram kama Benedicto Kiepo. Asante mpaka wakati mwingine.